Kila mmoja wetu anaonja mauti. Tunasikia ndugu zetu wanakufa, tunasikia unaamka na ndugu yako amekufa, jirani yako amekufa. Ni nini hiyo? Ni ujio. Kwa sababu unapokufa maana yake unakutana na Kristu. Sasa umekufa ukiwa mwovu, umekufa ukiwa mwema, lakini lazima ukutane na sura ya Kristu, akuhukumu, akusomee. Na hivyo sasa manake nini? Kila siku kumbe Yesu anakutana na watu, anatujia katika njia mbalimbali kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo nikualike ndugu mtazamaji, na wewe muumini, na wewe ambaye ni Mkristo Mkatoliki, kwamba tufanye toba ya kweli. Daima tujibidishe kukesha, daima tujibidishe kumwomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwinjili Luka ile sura ya 21 aya ya 34 anatuambia, anasema muwe macho, mioyo yenu isije kalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya. Ndugu, Yesu anakwambia uwe macho ili moyo wako usije ukalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya. Angalia dunia sasa hivi. Je, tuko macho? Tuko macho kumsubiria mfalme? Jiulize hata wewe. Tunashabikia anasa zaidi, tunashabikia hata ulevi zaidi, lakini vile vile tunashabikia na shughuli za maisha hapa zaidi. Mtu yuko lazi kushinda baa kuanzia saa 12 mpaka saa 10 asubuhi, halali wala sinzii, lakini hayuko lazi kushinda kanisani. Atasema muda hautoshi, muda ni mdogo, ibada iharakishwe haraka kwa mfalme. Lakini wapo wengine ambao hawaendi hata jumuiani, hawaendi jumuiani, wanaweka visingizio vingi kwamba shughuli nyingi, kazi imenibana. Kweli. Sasa Yesu anatualika leo kwamba tuwe macho, tuwe macho, kwa sababu hizi shughuli tunazozikuta hapa duniani si zetu, si za milele. Anasa si za milele. Maana yake ni kwamba yupo yule wa milele ambaye ni mfalme wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Na anaendelea kusema, anasema kwamba la sivyo siku ile itawajieni ghafla. Siku gani itakayotujia ghafla? Ni siku atakayokuja Mwokozi wetu katika maisha yetu. Atakukuta umekesha, atakukuta katika hali gani, au utabaki unalia. Alafu ile aya ya 35 anasema kwa maana itawajia kama mtego wote wanaoishi duniani pote. Alafu anasema muwe waangalifu basi na salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mtu. Anatuambia tuwe uangalifu, lakini katika uangalifu huo anatuambia kwamba tusali daima. Na maana yake kwa njia ya sala, maana yake ni nini? Tunaweza kupata nguvu ya kupita salama katika ulimwengu huu. Na hata Mathayo naye mwinjili anamuelezea, anatuambia kwamba ile Mathayo sura ya 25 aya 13 anasema kwamba kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa atakayokuja Mwana wa Adamu. Niwalikeni ndugu zangu, tukeshe tukiomba, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunamsubiri Kristo atujie katika maisha yetu. Hatujui siku wala saa wala mwezi wala mwaka, tukeshe tukimwomba yeye. Hivyo nakualika tena katika kipindi hiki cha Majilio, kila mmoja wetu ajiandae vema kiroho, ili atakapokuja Mwana wa Adamu amkute akikesha kwa imani na matendo mema, na mwisho apokelewe kwenye ufalme wake huko juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Na baraka ya Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na ukaa naye daima. Amina.